Kwa hivyo umeonekana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wimbo wetu wa kwanza ibada ni wimbo nambari 9. Asante kwako Mwokozi,
Umenilinda gizani na kunileta salama hata mangoni. Lea mashauri niacheni kwiye peke yangu hatari macho yangu nitazamie mikono yangu miguu.
Katika vitabu vyetu vya sala kurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu. Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Yeye amejaa neema na huruma, akasiriki upesi. Ni mwingi wa fadhili daima, yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayo amani moyoni. Wewe ndiyo asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishie milele,
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kurudia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakaa nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Basi zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 76 na tutasoma kwa kujibizana. Zaburi ya 76. Katika Yuda Mungu amejulikana, katika Israeli jina lake ni kuu.
Kibanda chake pia kiko Salemu, na maskani yake iko Sayuni.
Huko ndiko aliko ivunja mishale ya uta, ngao na upanga na zana za vita.
Toka milima ya mateka.
Wametekwa wenye moyo dhabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono yao watu wote walio hodari.
Kwa kukemea kwako, ee Mungu wa Yakobo, gari na farasi wameshikwa usingizi mzito.
Wewe ndiwe utishaye, naam wewe, naye ni nani awezaye kusimama ufanyapo hasira?
Toka mbinguni ulitangaza hukumu, nchi iliogopa ikakaa kimya.
Mungu aliposimama ili kuhukumu na kuwaokoa wapole wa dunia wote pia.
Maana hasira ya binadamu itakusifu, na salio la hasira utajifunga kama mshipi.
Wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka wamletee hidaya, yeye astahilie kuogopwa.
Yeye huzikata roho za wakuu na kuwatisha wafalme wa dunia.
Kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ndivyo. Amen.
Tuketi. Somo letu latoka ama lapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 aya ya kwanza hadi aya ya 14. Somo letu ni Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ile ya 14. Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to verse 14, na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Aya ya 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, Na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Aya ya 14 na ya mwisho, msipokengeuka katika maneno niwaamuriyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 17 tutasema sote wimbo wa Yesu. Ukurasa wa 17 tutashirikiana sote katika wimbo wa Yesu. Wapendeni adui zenu, watakieni baraka wale wanaolaani, na waombeni wale wanaotendea vibaya. Maana nilikuwa na njaa, nanyi mkanipa chakula. Nilikuwa na kiu, nanyi mkanipa maji. Nilikuwa mgeni, nanyi mkanikaribisha. Nilikuwa uchi, mkanivika. Nilikuwa mgonjwa, nanyi mkaja kunitazama. Nilikuwa gerezani, nanyi mkaja kunitembelea. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Utukufu kwa Baba,
Mwana, utukufu kwa Mwana ambaye kwake yeye vitu vyote vimeishi. Utukufu kwa Roho ambaye Mwana humfurahisha sasa na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wakati wa presentation zetu, tukianza na watoto wetu wa Sunday School. Karibuni.